Halo. Hebu kaa sehemu nzuri nikupigie. Na sawa. Na ni shamba mtandao unasumbua. Acha tu. Halo. Na hapo sana kusikia vizuri. Sasa nisikize kwa makini. Naomba ujiandae uje mjini. Najua haupendi kuja huku ila itakubidi ufanye hivyo. Hautochelewa sana, utarudi nyumbani. Na sawa, msalimie baba eh. Haya, ndio jiandae tena hapo. Haya.
Mwanangu. Inakuwaje mwanangu? Ah, mishe zile zile tu. Mwanangu baadaye nitakucheki ese. Mambo fresh tu yani.
Kaka.
Mwanangu subiri ndo nani nitakupigia baadaye. Niambie dada.
Habari yako?
Ah, safi kabisa. Niambie.
Samani, we ni mwenyeji hapa Toangoma?
Ah, swa wala hujakosea. Mimi mwenyeji kabisa, nimezaliwa kwanza hapa.
Kuna kijana mmoja namuulizia anaitwa Mateso. Niliambiwa kuwa anakaa maeneo haya. Sasa sijajua ni nyumba ipi, aliambiwa tu maeneo haya.
Mateso. Sasa hapa mjini mkina Mateso hapo wengi. Sasa hebu unaweza kanielekeza labda yupoje huyo Mateso?
Mateso huyo ni mweusi, mfupi kidogo.
Mbona kama namfahamu Mateso huyo, mwembamba, mfupi mfupi, mweusi, anapenda kuvaa yeye sharubaro sharubaro hivi.
Ehe. Huyo huyo. Huyo huyo.
Huyo mbona rafiki yangu Mateso, rafiki yangu huyo.
Da, yaani utanisaidia sana maana nimezunguka mpaka nimechoka.
Unaona? Wewe hapa.
Mimi ndio.
Sasa Mateso, kwani wewe upo naye hivi? Yaani upo naye vipi Mateso?
Yule bwana shemeji yangu.
Shemeji yako wewe?
Kamuoa mdogo wangu.
Wewe, hebu acha masiala bwana wewe.
Mbona hajakwambia kama kaoa?
Yule tumeishi naye hapa hajawahi kusema kama ana mke bwana, na hatujai kuona aina yoyote ya shemeji shemeji. Wewe vipi bwana?
Huyo sasa nikupe mkanda kile mfupi tu. Mateso shemeji yangu kamuoa mdogo wangu kabisa, kutoka mimi ndo yeye. Kamwacha kijijini miaka 5.
Ha?
Hatumi 100 wala 200. Ndio maana namtafuta mimi huku nijue anaishi wapi.
Ina maana yule jamaa kumbe msiri namna hii.
Ndio hivyo, ndio maana namtafuta.
Okay, mimi nakupeleka. Tunafika mpaka kwake. Sawa?
Utanisaidia kakaangu maana.
Yaani usio na wasiwasi.
Ah, nitashukuru kweli.
Ah, I see. Mwanangu, yaani Mateso mtaa wote huu anamjua. Kwanza Mateso yule mtu kwanza, yaani kwanza si ndio yule nani mwembamba yule mfupi mfupi hivi mweusi. Huyo huyo. Nakwambiaje? Mateso mimi namjua. Umeona? Kwanza yule ni rafiki yangu mkubwa mno. Umeona? Yule ni rafiki yangu sana. Yaani mitaa yote hii yote wanamjua. Mitaa yote hii. Ni mshikaji ambaye anajulikana sana mtaani hapa. Ehe, ndo tumeshafika sasa, hapa ndo nyumbani.
Ndio hapa.
Ndo hapa.
Hapo ndo hapo kama Mateso.
Yaani hapa ndo anapokaa Mateso. Unaona bana? Oya mwanangu Mateso. Oya Mateso. Mateso.
Au hayupo?
Ah, hebu ngoja niingie nimcheki kwanza. Mwanangu mwenyewe. Mateso.
Makubwa haya. Kwa hiyo ndio nyumba naonoka shemeji yangu. Sasa si bado tu wiki mbili inaanguka kabisa imani. Masoko ufau. Nataka mzima gunia kijua mkwendo nakaa hapa. Wao singesema atakabati ya msauzi. Sibala jamani.
Kwa ndo hivyo. Umeona? Ah, dada huyu hapa Mateso. Huyu ndo Mateso.
Poa, kuna nini?
Unaona?
Niambie dadake.
Kwa huyu hapa, huyu ndo Mateso.
Niambie dadake.
Kaka, samahani. Nahisi mimi tushindwa kuelewana.
Ah, huyu ndo Mateso huyu.
Sawa, ila mimi sikuwa namuulizia huyu.
Vipi mshikaji wangu, mbona nichomesha?
Ah.
Kaka samahani, nisamee mimi.
Ah. Zingua mshikaji wangu. Basi poa.
Ah. Sema sister poa, hamna noma. Wa mwanangu baridi basi twenzetu ndani.
Basi poa hapo.
Ah, sawa, niambie. Kama kawa.
Kama kawa, karibuni.
Upo?
Nipo. Karibu mgeni.
Karibu. Mgeni mashoka mwenyeji huyu.
Nimejua umepotea njiani vipi?
Ah, mimi napotea gadai.
Karibu mgeni, karibu.
Vipi? Pacha yangu yupo?
Yupo kama kawaida ndani, karibuni. Karibu mgeni ndani. Usivue viatu, mbona unakuwa mnyonge mnyonge, vaa viatu bana.
Yaani huyu ananikera huyu. Kwani wewe vipi? Mbona unazingua mdogo wangu? Pokea mgeni.
Karibuni.
Anaitwa Avijaa. Avijaa mdogo wangu. Huyu shoga yangu anaitwa Shadia. Pacha mimi napenda kutaka pacha yangu kwa mjini. Ukiona nimekuja mjini, jua nipo na yule mguu wake mguu wangu. Sawa?
Mmefanana ila wewe tu kidogo umedamshi.
Yule makeup za dati na maana tumekuwa wazungu, maana tumekuwa wa China, hata tueleweki.
Nakwambia na siku serikali ikisema stop makeup, takimbiana. Ah, karibu.
Nashukuru dada kufahamu.
Haya, hapa ndo mjini ushaingia ndugu yangu.
Shadia rafiki yangu, nimeona bora nije na huyu mlengo mwenyewe hapa. Ili mambo yetu tuongea yafaje, tuyakamilishe. Sababu kile anachomwambia kuhusu mume wake, atakata kuniamini na haamini kama mume wake mambo anayafanya. Sasa bora aje hapa mjini mwenyewe ashuhudie ujinga na kufanya mume wake. Maana ndo kafa kaoza. Asike hapo ambiki.
Sasa shida zako mimi ndugu yako amenielezea na vile vile mimi mwenyewe nimeziona. Habari za shamba hizo shoga yangu za kunuka tope shamba hapa mjini. Upo? Mimi nataka nikusaidie. Nataka nikubadilishe wewe, ubadilike muonekano, yani mpaka uwe Mateso akikuona atakuja kuteseka kwako.
Ina maana nataka niwe zimu?
Hatumaanishi kwamba mzimu. Hatutumii nguvu za giza wala za kishetani. Tunatumia nguvu ya pesa. Upo? Kuna vitu vinaitwa makeup. Madera na vilemba tupa kule. Huku kwetu madera tunaendea msibani tu. Kwa hiyo yani wewe utachange, wewe mwenyewe si utaona, sio? Wewe utachange. Na huyo Mateso akikuona lazima atakutongoza mara pili, atasahau kama wewe ni mkeo.
Mimi siwezi kumfanyia hivyo mume wangu.
Unasemaje? Hivi Avijaa mdogo wangu. Kwa hiyo kuongea yote yale, kwa sisi kama vile hatuna akili, si ndio?
Lakini dada, tambua yule ni mume wangu.
Sikia nikwambie wewe. Sawa? Yule mume alivyokuja kule kijijini, simsikia alivyoongea. Oh, mjini maisha si magumu, sikimeenda kimerudi. Mume muongo. Mume anamiliki gari. Anamiliki bonge moja la jumba. Alafu mtoto mzuri kama wewe kule shamba unalilia njaa, wewe kulilia njaa wewe. Sikia nikwambie wewe. Umekuja hapa kwa lengo hili moja tu. Sawa? Unadhani unanisikia vizuri? Yaani hapa kama yeye kalianzisha, wewe limalize. Tumeelewana?
Dada, mimi siwezi bwana.
Wewe? Mimi tupige sipoje? Sikia nikwambie rafiki yangu. Yaani yule atake asitake lazima afanye ninachotaka mimi.
Kama huyo ndugu yako anaendeleza mgomo wake, mimi naona acha kumlazimisha sana. Umeona? Sababu njia ziko nyingi za kumsaidia. Kama hilo hataki, tafute njia nyingine. Msije ukamlazimisha mpaka mkagombana. Unajua nyinyi ndugu.
Sikia nikwambie pacha. Ile gombana mimi kwanza hawezi. Sababu anajua vizuri akili zangu. Nitapomtia mingumi mbele ukashuhudia. Alafu yule atake asitake atafanya. Kajeuri kale usione vile kapuka kimya kale. Alafu kajeuri kale usione kajeuri kale sio vile kimya kale.
Dada, sawa, nimekubali.
Be. Kila kitu kimeisha.
Yaani
Lakini dada, ila mambo ya mjini mi siyawezi.
wewe mambo ya mjini tuachie sisi wa mjini. Umesikia mdogo wangu? Hakuna aliyezaliwa anajua. Sisi tulikuwa tunataka ridhaa yako tu. Mizali umekubali?
Kubali kumuonesha show.
Yaani hiyo imeisha. Wewe mbona utakuwa wa mjini? Hebu twende kwanza ukachukue kozi.
Huyu kwanza labda kidogo apate K-Vant kabla hata nusu glasi kwanza.
Maana kanifaisha wewe. Tumpeleke kwenye kozi kwanza. Tukamfurahisha.